Meneja wa Diamond Platnumz SallamSK anataka pambano na Karim Mandonga. Sasa ameandika hii wakati ambapo Bongo 5 waliweka video ya interview ya Mandonga akiwa anamzungumzia SallamSK.
Za Diamond alimlipa vipi MANDONGA? Kwa hiyo hawezi kujua siri kamwe, mpaka anaenda kaburini hawezi kujua kama MANDONGA na Diamond Platnumz alikuwa na mikataba naye gani au alilipwa kiasi gani. Japo yeye wanasema huwezi kumuona Diamond bila huyo Salama, lakini sio kweli. Mimi nilishambadilisha jina kumuita Salama, sio Salam tena. Yaani akaa akijua MANDONGA mtu kazi alishambadilisha jina, kwa sababu mimi hapa ni mzee wa slogan wa Tanzania kubadilisha majina watu ambao wanakuja kichwa kichwa. Kwa nini nasema hivyo? Nikiamaanisha kitu hichi kimoja. Wanasema funika kombe mwanadamu apite. E bwana MANDONGA mtu kazi, leo ndo natoa kinyongo changu kutoka kwenye nafsi. E bwana, mimi naomba Diamond Platnumz Simba kokote aliko anaposikia habari zangu mimi naomba tuonane na shida naye, nionane naye face to face. Naweza nikaongea naye mengi na naamini moyo wangu utakuwa umeridhika nikikutana na Diamond Platnumz. Sio watu kwa namna hiyo.
Sasa baada ya Bongo 5 kuweka kipande hicho kwenye peji yao ya Instagram, SallamSK amekwenda na kuandika, ushauri wangu ulikuwa sio mbaya kwa ajili yake, ila naona ananishambulia sana, mie sina cha kumjibu. Kama yuko tayari tuingie ulingoni, naingia mazoezi mwezi tu, hafikishi raundi ya tatu. Naomba wadhamini wajitokeze waandae pambano, mimi nipo tayari. Nakuja na ngumi inaitwa Daluso, akiamka mniite mbwa, nipo pale. So Sallam anasema kwamba anataka kuzichapa na Karim Mandonga. Unafahamu hii sio mara ya kwanza kwa Karim Mandonga, kama unafuatilia kuona akimzungumzia Salam, na inaonekana pengine kuna kitu kikoroni mwake dhidi ya Salam. Nakumbuka kuna moja ya interview alishawahi kusema kwamba Salam ndiye ambaye aliharibu safari yake ya kwenda Qatar. Kama unakumbuka kipindi kile Diamond alivyopeleka mabalozi wa kampuni ya Wasafi Bet, kina Mwijaku, Baba Levo kwenda kutembelea Qatar. Walimtangaza pia kuwa MANDONGA naye ni miongoni mwa mabalozi ambao wanapaswa kwenda huko. Sasa MANDONGA kwenye interview ile ambayo nilisikia aliongea ni kama Salam ndiye ambaye alikwamisha huu mchongo wake wa kwenda Qatar. Sijui kama ndio hivyo kweli, nafikiri labda kama siku atapata nafasi ya kufanya interview aongee kwa undani zaidi, lakini inaonekana hicho ndio kinyongo chake dhidi ya Salam. Lakini Salam hapa kwenye majibu yake anasema kwamba yeye ushauri wake ulikuwa ni kwa nia njema tu. Ushauri gani huwa anaozungumzia? Kama unakumbuka kipindi kile Karim Mandonga amekwenda kupigana nchini Kenya na akashinda lile pambano. Salamu alikuja akaandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba MANDONGA aache kusindikiza watu kwenye utajiri. Lile pambano watu wengi sana walikuwa wanaliangalia Afrika Mashariki na walikuwa wanalipia kiasi cha dola, au sio, kuangalia tu online. Kwa hiyo ni hela nyingi sana ambazo waandaaji waliziingiza kupitia lile pambano, na akasema kwamba MANDONGA inabidi aangalie sasa wakati mzuri wa kukitumia hiki kipaji chake, lakini pia upepo huu alionao kupiga hela na sio kuwasindikiza watu wengine kwenye utajiri. Na anakumbuka pia MANDONGA alimjibu Salam kwenye peji yake ya Instagram akasema kwamba ameupokea ushauri wake na ataufanyia kazi, na akadai kwamba kuna baadhi ya vitu alikuwa havijui, so Salam ni kama kamsanua hivi. Lakini inaonekana hapa ni lugha gongana, kwa sababu kinyongo cha Karim Mandonga anachokizungumza nadhani ndio kile ambacho nimekueleza mwanzoni kuhusiana na ishu yake ya kwenda Qatar kukwamishwa, au sio? Na lawama zote anamtupia SallamSK, lakini Salamu anahisi kuwa MANDONGA anamshambulia kwa sababu tu alimshauri, kitu ambacho sio. Ukiangalia hapa nadhani ni wameshindwa kuelewana, lakini ndio hivyo. Salamu anasema anataka pambano na Karim Mandonga. Nadhani anasema anajifua kwa mwezi, yuko vizuri. Kama wadhamini watapatikana basi yeye yuko tayari kupanda ulingoni. Let's wait and see kama atakuja kutokea hayo, lakini pia unafahamu hivi ni vitu ambavyo watu sometimes wanaweza kuvitumia kupiga hela nyingi. Nadhani kama itatokea hiyo kitu basi kuna mkwanja mrefu sana ambao pande zote mbili zitaingiza hapa. Na uzuri Salamu anajua biashara, so hawezi tu kukubali kusign deal ambayo haina pesa ndefu. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.